Asante mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali iliyopita, wakati huo alikuwa mkuu wa polisi Dr. Fred Matiang'i, ambaye sasa hivi ni mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027, baada ya kutangaza kwamba atawania kiti cha urais, ameendewa rasmi. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua kwa undani nani amemwendea, ameendewa kivipi, kisha baadaye sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na kuomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, yaani kitufe cha kupenda. Alama hiyo ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, utajua tu kwa kutazama kitufe kile ambacho kiko pale chini kimeandikwa subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze, lakini nasema asante kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Dr. Fred Matiang'i baada ya kutangaza kuwania kiti cha urais ameendewa. Ameendewa kivipi? Nani amemwendea? Sio mwingine ila tu ni chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Odinga. Sasa wamemwendea kivipi? Wamesema siku ya Ijumaa, juma hili, watakuwa na sherehe kubwa ya kusherekea chama cha ODM katika ngome ya Dr. Fred Matiang'i kule Kisii katika uwanja wa Gusii Stadium. Sasa kwa nini wameamua kuchukua sherehe ya chama cha ODM kusherehekea miaka 20 katika ngome ya Dr. Fred Matiang'i? Hii ni njia moja ya kumwendea kisiasa. Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani, lakini la kwanza tupate thibitisho rasmi kupitia kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa ambaye ni Junet Mohamed wakati alikuwa Kisii kuthibitisha haya yote. Tusikize, kwa sababu hiyo sauti ndio inaenda kuunda msingi wa yale ambayo tunaenda kuzungumza kwa kanda hii. Tusikize.
Nataka kushukuru gavana wetu wa Kisii, Mheshimiwa Paul Simba Arati, ambaye pia ni deputy party leader wetu chama chetu cha ODM, kwa kukaribisha sisi leo katika kaunti yake ya Kisii County. Tumezungumza, tumekubaliana vile tutafanya sherehe siku ya Ijumaa tarehe 26. Sisi tunataka kusherehekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. It is a national celebration and also it's a regional celebration. All the six counties of Nyanza, Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii, Homa Bay and Migori County. This is where the celebration is going to take place. For the region of Nyanza, I want to thank His Excellency the Governor for graciously accepting host us and to allow us the celebrations 20th anniversary of our beloved party, the ODM party.
Sauti hiyo ni ya Junet Mohamed kwamba siku ya Ijumaa watasherekea kama chama cha ODM kule Kisii, ngome ya Dr. Fred Matiang'i. Kwa hivyo wamemwendea Dr. Fred Matiang'i na kusema mbona hawakuchagua sehemu zingine, wakasema tuende Kisii. Unajua, ikumbuke kwamba ODM iko katika serikali jumuishi na kiongozi wa sasa William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua kwa undani kwa nini chama cha ODM kiliamua kusherekea kule Kisii, ngome ya Dr. Fred Matiang'i. Number one, sababu ya kwanza, Raila Odinga is eyeing to redeem himself politically against Dr. Fred Matiang'i in Gusii region. Baada ya Raila Odinga kuingia katika serikali jumuishi na Rais William Ruto, makali yake ya kisiasa yalionekana kupungua haswa katika eneo la Kisii, kwa sababu Kisii wamepata mtoto wao ambaye anawaonyesha Direction ya kisiasa ambaye anawania kiti cha urais. Ikumbuke kwamba hivi majuzi wakati Raila Odinga alikuwa kule katika uwanja wa Gusii Stadium wakati wa Shabana ilikuwa na shughuli pale, aliweza kukataliwa, wakapiga makelele baada ya kusema ya kwamba yeye anafanya kazi na serikali ya sasa ya Rais William Ruto. Sasa Raila Odinga akaona makali yake ya kisiasa yamepungua, haswa katika eneo la Kisii, eneo ambalo limekuwa likimuunga mkono kwa muda mrefu tangu 2007. Na sasa anataka kurudi kule Kisii kwa nia ya kusema ya kwamba tunasherehekea miaka 20 tangu chama cha ODM kianzishwe humu nchini, ili aweze kuona kama atarejesha uhusiano mwema aliokuwa nao wa kisiasa na jamii ya Kisii. Ndio maana anaenda pale licha ya eneo la Kisii kuwa na mtoto wao Dr. Fred Matiang'i. Namba 2, sababu ya pili kwa nini ODM inasherehekea miaka 20 kule Kisii, ngome ya Dr. Fred Matiang'i. Namba 2, to fight Matiang'i politically. Kwa sababu imeonekana sasa hivi Matiang'i ndiye amekubalika kule Kisii. Matiang'i ndiye vijana wa Gen Z walimuita ili awanie kiti cha urais, kwa sababu yeye hakuwa na nia ya kuwania kiti hicho, ila tu aliitwa, alikuwa anafanya kazi kule ng'ambo Marekani, akarudi katika taifa la Kenya ili kuwania kiti cha urais. Sasa huenda wameona kama chama cha ODM, kwa sababu nao wamekuwa na umaarufu, sasa wameona Dr. Fred Matiang'i huenda atashinda maybe, ama katika muungano ule ambao wataunda watashinda. Ndio maana Raila, kwa sababu wako katika serikali jumuishi, wameanzisha mchakato wa kumpiga vita vya kisiasa. Ndio maana wamechukua nafasi ya kusherehekea miaka 20 katika chama cha ODM kule Kisii. Na kwa kusema ukweli, kuna swali ambalo tunajiuliza. Licha ya eneo la Kisii kumuunga mkono Raila Odinga kwa muda mrefu, ni kipi jamii ya Kisii inaweza sema wameweza kufaidika kutoka uongozi wa chama cha ODM? Kwa kusema ukweli, sio sana vile tunachanganua kwa undani. Raila Odinga recently, when he joined Ruto's government, he was given 4 slots in the government. Zile nafasi za kuwaweka mawaziri, lakini mbili akazichukua kule South Nyanza, Nyanza Kusini. Tukaona John Mbadi ambaye anatoka kule Nyanza Kusini na mwingine Opiyo Wandayi kutoka kule Nyanza Kusini. Tukaona moja ikienda kule Western, magharibi mwa Kenya, na moja ikaenda kwa Mombasa, Pwani, kwa Ali Hassan Joho. Kumaanisha eneo la Kisii hatujaona likifaidika sana kupitia chama cha ODM licha ya eneo hilo kuwa nyuma ya Raila Odinga kwa muda mrefu kisiasa. What do you think? Kusherekea kwa miaka 20 kwa chama cha ODM katika eneo ama ngome ya Dr. Fred Matiang'i kule Kisii siku ya Ijumaa kunaweza kubadilisha siasa ya Dr. Fred Matiang'i? Kusherekea kwa chama cha ODM katika ngome ya Dr. Fred Matiang'i kule Kisii siku ya Ijumaa kunaweza badilisha siasa za Dr. Fred Matiang'i? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe, subscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.